Hello good people, karibuni sana guys, nimekuja hapa cause I want you to see the reaction in Nyako after kujipata amechukua Airbnb ya Mungai Eve. Guys, as you know, hawa watu wamekuwa na beef moja kubwa sana cause Nyako aliona kuwa Mungai Eve huwa anatumia watu, yani anawachukua anawa interview na hakuna kitu anawalipa, ye ndio anajibenefit tu peke yake. So beef yao imekuwa ni ya kitambo, si ya saa hizi, but coincidentally Nyako akajipata amechukua Airbnb ya Mungai Eve ile time alitoka Europe. So guys, sikizeni hapa na muone reaction yake cause yani hii kitu hata mwenyewe hata imenistua. Yani mtu anaweza toka aje tu hivyo na mko maadui na mtu alafu unajipata ushachukua Airbnb yake. Nyako alifanya hivi akijua alikuwa anataka a trade na bona alitaka sana kufuatilia kama hii Airbnb ni ya Mungai Eve. So sikizeni hapa, huyu ni Nyako mwenyewe anaongea.
Mwenye hii nyumba, nimesikia mwenye hii nyumba ni TikToker. Anaitwa
Eve.
Eve.
Yeah.
Eve nani?
Mungai.
Eve nani?
Mungai.
Munga Eve.
Mungai Eve.
Ah, huu wa YouTube, sio wa TikTok.
Yeah. Hapana, YouTube.
Eh, na vile hatupendani.
What?
Naishi kwake. Sijawahi mpenda na anajua. Kumbe nyumba ni ya Mungai Eve. Ako na ngapi?
Ako tu na hii.
Kumbe ananiona tu kwa nini? Kwa TikTok nikitangaza nyumba yake. Niliambiwa hii nyumba ni ya TikTok ama ni ya YouTube, lakini sikujua ni ya nani. Na watchman alikitaka kuniambia ni ya nani. Si mbaya. Sasa we will just be friends. Sijaimpenda. Sasa tutakuwa tu marafiki.
Lazima. Itabidi. Oh, nitamwambia lete machine.
Ati utahamishwa na nani? Mnanijua kweli ama mnanisikianga tu? Nahamishwa in what grounds? Uko na nini gani ya kuhamisha mtu ashaingia kwa nyumba? Amefanya nini? Ahamishwe. Do you know your rights? Wewe umekaa hapo. Do you know your rights? Unajielewa kweli? Ati utahamishwa. Nipelekwe wapi? Hamnijui. Mnanionaga tu. Kwanza hivi wacha tuache hiyo story. Okibed piny. By the way, kama hii nyumba ni ya Eve Mungai ya ukweli, it is very smart. It is very smart. Ile kitu ningependa atengeneze, master bedroom, the shower is dead.
Sure.
Imeharibika. Yeah. Shower imeharibika.
Okay.
Na fridge mlango ime nini?
Haifanyi.
Sijui ni mguu ya fridge ama ni mlango. Something's up with the fridge. So if she can buy a new fridge, this place is perfect. No, she didn't know. She didn't know. Hakuwa anajua. Wewe unanijua kweli? She doesn't know me. Anijui, so ametalk out of innocence. Ati tuhame. Tuhame tuna nini kuinterview wale majamaa. Mnakumbuka? Akienda kuinterview wale majamaa, those mixed kids in the slums. Walikuwa wanajitaje? If you know Eve, if you know Hajani, akina Madocho, genau. That is when I started
Guys, we acheni, ninawataka niwaekee msikie hii beef ya Mungai Eve na Nyako ilianzia wapi. I always feel Nyako huwa sana anafight wale watu, akiona mtu tu ana trend hivi ama yuko juu anamfight. But kitu ya kwanza sababu ni unajua akifight mtu mwenye ako juu pia yeye ataendelea kutrade, unaona. Lakini akifight mtu mwenye ako chini, hiyo inaishia tu hapo. Unaona saa hizi alikuwa na beef na Mungai Eve. Saa hizi bado, saa hizi hiyo time alitrade, na saa hizi bado venye ako kwa nyumba yake anaongelelea hii pia, hii imemfanya atrade. So ndio unasikia akinini, unasikia akisema Yani akipiga Mungai Eve. Sikizeni mahali beef yao ilitoka. Mambo ni mengi.
Bloggers, Eve Mungai, we have made you rich. You were just a young girl yesterday with nothing. I started following you when you were interviewing these boys. Walikuwa wanajiitaje? Those mixed children in Kayole. That is when I started following Eve Mungai. Eve Mungai was nothing, walking in a t-shirt and some very cheap jeans trouser. You have made yourself rich through using content creators that doesn't even know their rights. Nikupate umeinterview Brian Chira after I'm gone. I will come and open a big live for you. Nikupate umeita Brian Chira because enough is never enough for this Eve Muchieta. We have made this girl rich and she's not getting enough of it.
Ati Eve
Nikupate umeinterview Brian Chira. Leave Brian Chira alone if you cannot support him in any way. You are a millionaire in Kenya and you don't support nobody. Ni watu. Mimi kama president wa TikTok nipate Eve Mungai. Eve Mungai, Kioko, Presenter Ali, nani tena? Obina, nipate mmeita Brian Chira for your cheap interviews. Wachaneni na huyo mtoto. Leave Brian alone. Leave that guy alone.
Guys, hii video ilifanywa kama Brian Chira ako uhai. Guys, yani it's sad. It's sad ati, oh my God. Oh my God. It's sad ati Brian Chira tu alikuwa, yani alikuwa akuja akufe tu hivyo. Ona vyenye Nyako hapa alikuwa anajaribu kumprotect. Guys, by the way, watu walijaribu sana kuprotect Brian Chira. I don't know or you know that. Walijaribu juu chini tu to protect this guy. Mi sijui shida yake yani ilikuwa nini. Watu walijaribu for sure. Hebu angalia venye Nyako hapa anasema watu wasimtumie kumfanyisha tu ma interview bure na hakuna kitu wanampatia. Imagine this guy hata alikuwa anasema ana fare kwa interview. Na maybe tu walikuwa wanampatia fare na wao hizo video unapata they are earning more than 1M na video za Brian Chira. So it's sad, it's sad, and I love the way Nyako by the way alimprotect, na pia unajua Nyako alimsaidia sana kumchangishia pesa. She helped this guy. Na pia unajua alimchangishia pesa na pia akamkodishia nyumba. Yeah, so Mungai Eve alikuwa sana na anamtumia by the way hata nani Mazi wa Kimbela. Huyo pia huyo dem alifanya interview mingi sana, but on the other side pia wao wali benefit because wakikuwa interviewed na Mungai Eve watu wengi sana wanakuja kumjua. Like huo Mazi wa Kibela mimi nilimjulia kwa Mungai Eve, sikuwa namjua. So the more anakuwa interviewed na watu wengi, the more watu wanamjua. Yeah, so acheni tuendelee kusikia Nyako. We mambo ni mengi, wakati ni mchache.
Another one is Obidan. Obidan, wewe wacha kujifanya wewe ni rafiki ya Brian. You are just around Brian for the fame. Mimi sitaogopa kusema.
I'll be done.
Now that Brian has lost everything, mwacheni. Leave that boy alone. Just let him be. Hebu wane waonyesha wote.
Anajiita tumbili.
Yeah, so that is it guys. Mmesikia Nyako hapo venye alibonda boda Mungai Eve. Alafu sasa kutoka hapo ikakuwa ile ni beef yao kati yao beef, but ilianzanga hapo beef ya Nyako na Mungai, that where it started. Na saa hizi Nyako yani anajipata kwa nyumba ya Mungai, kwa Airbnb ya Mungai Eve ba bila kujua. So baadaye baadaye ndio anakuja kusema yani kumbe nimeingia nyumba ya Mungai Eve. Anasema ni nzuri, but unasikia tu mtu wa manini wa ma feelings haizi kosa kuongea. Unasikia venye anasema shower si mzuri, fridge, vitu tu vitu chache. But I love the way that she acknowledges that hiyo nyumba iko smart.
Mungai Eve, she's a very very hardworking lady and hata ukisikia anasema alikuwa anamfanyia interview hizo zote, it's just because of hard work. Pia yeye anajaribu kujitafutia, na kama mtu kama Brian Chira pia angekuwa mwelevu, angekuwa shafungua channel yake, akienda afanyiwe interview pale, na pia yeye anakuja anarusha on his own side. So guys, that is it. Nawapenda sana. See you in the next video. Sijui mmejifunza aje. Mm? Yeah, unaweza kuwa na beef na mtu na ujipate uko kwa mikono yake, ama muende mpatane mahali and guys, you will not resist, yani itabidi ukubali mshapatana. So hata mkikuwa na beef isikuwe tu ni ile beef kubwa sana, yani ya kuweka kwa roho. Siku moja mnaweza jipata tu coincidentally and you like wow. Yeah, so that is it. Nawapenda sana. See you in the next video. Much love. Mwah. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda.